Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Yaqulu Allahu tabaraka wa taala baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ara'aita alladhi yukadhibu bid-din fadhalika alladhi yad'u al-yatim wa la yahullu ala ta'amil miskin fawailul lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yurauna wa yamnauna almaun. Sadaqa Allahu alazim. Katika sura kama hini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aonesha namna gani adhabu kali kwa wale ambao kwamba watakuwa hawaswali. Wail ni kilma cha Kiarabu ambacho kimekuja katika Qur'ani kuonesha kilma kama hichi hakimfikii ila mwenye kufanya tatizo ambalo kwamba ni zito sana. Wailul likulli humazatin lumaza, wailul lilmutaffifina. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia fawailul lilmusallin, adhabu kali. Wail watuambia ni wad, ismu wadin fi jahannam, ni jina la uwanja ndani ya moto, au wail ni mti wa motoni ambaye kwamba mwenye kufanya mambo kama haya yaliyotajwa kwa wail atakuwa ni mwenye kuadhibiwa. Mwenye kusengenya kwa kutumia kope, mwenye kusengenya kwa kope tu, je, kwa mdomo? Kwa kope tu kumuonesha mwenzake hivi, angalia hoyo. Hoyo adhabu yake ni hoyo, atatiwa kwenye uwanja wa moto, si shimo, uwanja kamili. Na wad si uwanja wa mpira. Wad ni uwanja ambao kwamba ukiuangalia huoni mwisho wake. Sisi unena wangwa, kuna mwanga na wangwa. Wangwa ni uwanda ambao kwamba hauna upeo, yani hauna mwisho. We kila ukiangalia wenda tu, wenda tu, huoni kitu chochote. Huu ndo waitwa wadi. Ndo ukaona Hadhramuti yaitwa Wadi Hadhramut, manake ni sehemu kubwa sana, ni kama kusema Coast Province yote, yani ni sehemu moja. Sasa Mwenyezi Mungu akaeka sehemu kama hii ni kusudi ya kuadhibu wale ambao kwamba wao watakuwa an salatihim sahun, huzisahau zile swala zao, mara huswali mara hawaswali. Usinambie yule ambaye haswali kabisa, yule ambaye saa ingine yuwaswali saa ingine haswali. Lakini sasa suala tujiulize, je, kila anayeswali yuwaswali? Kwa sababu kuna hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambao sisi ndani yake ndo tumepata, ukasikia wanavyuoni wote waeleza arkanu swala, nguzo za swala zimetokana na hadithi yaitwa hadith al-mukhti'u fi salatihi, hadithi ya mtu sahaba aliyekosea namna ya kuswali mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Huyu sahaba alibahatika akaswali mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume akamwambia baada ya kupiga salamu, Mtume akamwambia salli fa innaka lam tusalli, kaswali, hujaswali wewe. Hebu niambie, siku shekhe atakwambia bosi, hujaswali wewe, swali tena. Achana na mimi.
Huyu alibahatika akaswali mbele ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume akamrakibisha akamwambia, bado wewe bwana hujaswali. Na mtu kapiga na salamu, akainuka akaswali tena. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtazama, alipomaliza akamwambia, swali fa innaka lam tusalli, hujaswali wewe. Maana yake wewe unavyoswali sivyo itakiwavyo uswali. Yule bwana na yeye asitumie akili ya kuzaliwa kumwambia ni kuna kosa gani, mbona mimi naswali wewe unaniambia mimi sijaswali? Maana saa nyingine utasikia mtu kukwambia, unaniambiaje mimi sijafunga na mimi nimefunga? Henda kwa wewe umefunga na hujafunga. Henda kwa wewe umetoa zaka na hukutoa zaka. Henda kwa wewe umetoa sadaka na hukutoa sadaka. Kwa hiyo wewe unavoswali hujaswali. Huyu bwana mara tatu akamwambia, kaifa usalli ya Rasulullah, nifundishe nswali vipi? Ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia, ukisimama fakabbir, piga takbira, ndio ile tunaita takbiratul ihram. Thumma qra al-Fatiha, riwaya nyingine thumma qra ma tayassara ma'aka min al-Quran, kisha soma Fatiha. Manake piga takbira kisha usome Fatiha. Baina ya takbira na Fatiha kuna a'udhu billahi minash shaitani rajim. Kabla a'udhu billahi kuna dua ulistiftahi, Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal arda hanifan musliman wama ana minal mushrikin inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bidhalika umirtu wa ana minal muslimin. Hii ni moja dua al-istiftah, ziko nyingi. Hii ni moja katika dua al-istiftah. Subhanaka Allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuk wa ta'ala jadduk wa la ilaha ghayruk la mani'a lima a'taita wa la mu'ti lima mana'ta wa la radda lima qadaita wa la yanfa'u dhal jadd minkal jadd. Pia ni katika dua al-istiftah. Hizi ni sunna, lakini lazima mwanzo piga takbira kisha soma Fatiha, kwa sababu Fatiha ni lazima, na Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab. Kisha akamwambia thumma rka hatta tatma'inna raki'an, kisha rukuu. Thumma qum hatta ta'tadila qa'iman, itidali, simama mpaka ulingane. Thumma sujud hatta tatma'inna sajidan, thumma jlis hatta ta'tadila jalisan au tatma'inna jalisan, thumma sujud, thumma fa'al fi salatika kulliha, kisha fanya namna hiyo. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaifundisha namna ya swala katika hii hadithi, akaonesha nguzo za swala zote. Sasa pangine henda ikawa mimi na swali siku zote, lakini je, ninavyoswali ndivyo itakiwavyo? Na yeye Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam atuambia sallu kama raaitumuni usalli, kwa maana yani urbutu salatikum bi salati, fungamanisheni swala yangu na swala yenu. Na huwezi kufungamanisha cheni na kamba, lazima cheni ifungamanishe na nini? Na cheni. Sasa ikiwa swala yako haitofanana na swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ina maana huja swali kama alivyoswali yeye. Sasa vipi tutaswali swala ambayo kwamba aliyoiswali Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au vipi tutaswali mpaka iwe hakuna mwenye kutuambia swali fa innaka lam tusalli, swali wewe hujaswali? Tuepuke jambo kama hili. Ni muhimu tujifundishe swala, ni muhimu tuisome swala, ni muhimu tuijue swala namna ya kuswali, na tusione aibu, usione uzito wa kumfuata mwenzako kumwambia bwana, mimi naswali kadhaa na kadhaa na kadhaa, ndivyo inavyotakiwa. Kuna makosa gani? Kuna tatizo gani? Kuna upungufu gani? Henda ikawa wewe, Kiswahili sisi tuna msemo usema hujipiga makanda tu, yani bado hujaswali ile swala itakiwavyo. Lazima mwanzo tuikamilishe zile nguzo zitakiwavyo ndani ya swala. Kwa mujibu wa maelezo kama haya, insha Allahu taala tumependelea turudie tena kipindi chetu, tuanze tena kuizungumza swala.
Kuanzia mwanzo tueleze zile shurutu sala, sharuti za kuwa wewe wafaa kuswali. Kabla hujaingia katika swala kuna sharti gani? Tahara uijue, udhu ni vipi, ndivyo unavyotawadha au huipaka maji tu. Safari moja nikimalizia, Sayyidina al-Hasan na Sayyidina al-Hussein walimuona mzee yuwatawadha, lakini yule mzee hatawadhi, huipaka mai, huipaka paka mai tu, sio ule udhu ambao kwamba ndio alikuwa akiutawadha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sayyidina al-Hasan na Sayyidina al-Hussein ni wajukuu za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamelelewa kwenye nyumba ambayo kwamba baba ni Sayyidina Ali na mama ni Sayyidatuna Fatima na babu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walikuwa wameelewa maana ud'u ila sabili rabbika bil hikma, kutumia akili kabla kutumia maneno. Wakaenda kwa yule mzee wakamwambia, mzee, huyu ndugu yangu anaambia yeye ni hodari kutawadha kunishinda mimi, na mimi namwambia mimi ni hodari kushinda yeye. Nataka wewe uwe jaji utuhukumu, uangalie nani anayetawadha vizuri katika sisi wawili. Akaanza Sayyidina al-Hasan kutawadha udhu alikuwa akimuona babu yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, udhu mashallah. Akatawadha Sayyidina al-Hussein, copy paste udhu ule ule. Ule babu alhamdulillah na yeye alikuwa na akili, akamwambia wanangu, Mungu awajaze kheri, mulikuwa mwataka nisiwe jaji, mwataka kunifundisha mimi namna kutawadha. Nimejua kwamba mimi sijui kutawadha, nyinyi ndio mjuao kutawadha, na Mungu awabarikie. Lakini ingekuwa pengine mimi na wewe ngombe, hey, mimi utawadha kabla babako hayazaliwa. Masala haendi namna hiyo. Masala ni dini. Kuna mambo mengine sisi katika dini tumeitukulia ni kawaida au kukopiana. Mmemwona mtu akifanya namna hii, mtu afanya. Watu wengi ukimuuliza wewe, mbona waeka mikono namna hii? Ah, si watu wakiswali hufunga mikono, hajui kamwe kuna hadithi. Mbona hufungi mikono? Akwambia simeona watu huhata mikono namna hiyo. Wengi twaswali kwa kukopiana. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.